Na kama unavyofahamu, jambo hili ambalo linazungumzwa sasa lina zaidi ya miaka 14. Na katika kipindi hicho chote ambacho linazungumzwa hili jambo, mimi nilikuwa ni raia tu wa kawaida. Sasa sioni ni kwa vipi lina uhusiano na umakamu wangu wa rais. Kwa ninachojua hapa, tatizo ni umakamu wa rais na wala sio jambo jingine. Tatizo ni mwenyekiti wa kamati ya fedha ya TFF. Tatizo ni ajira za TFF. Tatizo ni fedha za TFF. Lakini si jambo hili ambalo linazungumzwa, kwa sababu nilitaraji jambo kama hili ambalo limekaa kwa zaidi ya miaka 14 au limeshazungumzwa miezi 6 iliyopita, lilipaswa liangaliwe vyema, iwe ni kesi ya msingi, iwe kesi ya mfano, ili pande zote zinazohusika na jambo hili ziwe zimefanya kazi yake. Ninaamini kabisa mnaposema kwamba document imekuwa forged, watu wa kwanza kabisa walitakiwa kufanya kazi ni forensic, kwa maana ya jeshi la polisi. Unaposema kwamba document hii imekuwa forged, sio mtu mwingine yoyote ambaye anaruhusiwa kusema ni forgery au sio forgery. Unatakiwa ulipeleke forensic, jeshi la polisi, wakaangalie uhalali wa hiyo document. Je, imekuwa forged au sio forged? Hiyo la kwanza. Lakini la pili, hiyo kampuni ambayo inasemekana kwamba document yake imefujiwa ina wakurugenzi, ina wenye nayo. Wanasemaje kwamba document yao imekuwa forged? Wameitwa kwenye kikao kama usema mwanasheria. Kwa hiyo kampuni yenyewe haijaitwa, lakini wanaambiwa document yao imekuwa forged. Mlalamishi nani? Kampuni zote zina wakurugenzi. Ukienda BRELA sasa hivi unapata wakurugenzi wote wa hiyo kampuni. Kwa hiyo nilichotegemea mimi ni kwamba kwanza wakipata statement kutoka kwenye hiyo kampuni ambayo wanasema kwamba document yake imekofojiwa. Lakini pili, wangeweza pia kwenda mambo ya ndani kwa maana ya jeshi la polisi, kwa sababu bwana, sisi tuna wasiwasi hii document imekuwa forged, tunaomba mtusaidie watu wa forensic. Lakini hakuna anayezungumza hilo. Watu wanazungumza kwamba imefojiwa. Imefojiwa kwa vipi? Basi mnapokwenda kwenye kikao semeni halali ni hii, hii ndio iliyokufujiwa. Hayo yote hayapo. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ndio maana nikasema kwamba hili jambo lenyewe limekaa zaidi kimkakati kakati wa nafasi ya makamu wa rais. Halikukaa kwa maana ya sheria, halikukaa kwa maana ya evidence. Kwa sababu unakwendaje kufanya hukumu au unasikiliza kesi bila kuwa na ushahidi wa pande zote mbili? Mlalamikaji ni nani? Mlalamikiwa ni nani? Kama unasema JX system document ulikuwa forged, je, umekwenda kuwatafuta wakurugenzi wa JX system? Wakakwambia kwamba hii document imekuwa forged? Wakakwambia kwamba huyu mtu amechukua pesa zenu, kweli watanyamaza? Uchukue pesa ya mtu ambaye hajakutuma alafu anyamaze? Si ni kesi ya polisi? Kesi polisi kesi. Kama unaweza kuforge document ukajipatia pesa, ni kesi ya polisi. Naona sio maadili. Hatuwezi kukubaliana kuiba pesa alafu tukasema tuna vyombo vinaweza vikasema vikafanya maamuzi ya mtu ambaye ni mwizi. Haiwezekani. Au ukafanya forgery alafu tukakubaliana sisi ndani bana, hii forgery tuifanye iwe ni halali. Haiwezekani. Lazima vitoke kwenye mikono yenu muende kwenye mikono ambayo ipo. Jambo hili halikuanza leo. Jambo hili liko TAKUKURU. Leo unazungumzia kitu ambacho tayari kiko kwenye law enforcement agent TAKUKURU. Hili jambo lipo. Kwa hiyo tunaingilia uchunguzi wa TAKUKURU. Tuna mamlaka ya kuingia jambo ambalo tayari kwenye uchunguzi. Lakini pili, hiyo barua ambayo mlipewa nyinyi TFF. Hebu muulizeni aliyekupeni na kupeni halali, barua halali ni ipi na barua ambayo si halali ni ipi, mwiteni. Kwa hiyo mimi ninachosema ndugu zangu, huo ni mkakati ulipangwa, na ndio maana mpaka Siku ya Jumanne saa 8 sijaambiwa lolote. Ninasafiri, naambiwa watu wamekuja nyumbani kwangu wana makabrasha ya nini hawajui. Baadaye nasoma kwenye mitandao kitu ambacho mimi ningeweza kujirepresent na ningeweza kutoa ushirikiano mzuri zaidi kama ningelikuwepo. Lakini above all ni kwamba kama jambo lilishakwenda kwenye kamati ya utendaji na kamati ya utendaji ikaagiza kazi zifanyike, inapaswa irudi kwenye kamati ya utendaji. Kwa mujibu wa katiba ya TFF, makamu wa rais hawajibiki kwenye kamati ndogo.